Kuna baadhi ya wachambuzi ambao wamekuwa wakilalamikiwa sana na baadhi ya watu wa Young Africans Sports Club kwamba wamekuwa wakichambua kwa namna ya chuki kwa Dar es Salaam Young Africans na vitu kama hivyo. Utafahamu namna gani ambavyo Haji Manara amekuwa akiwachachafya hawa wachambuzi na vitu kama hivyo, Ali Kamwe pia Privaldinho na vitu kama hivyo. Sasa leo ni zamu ya rais wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Leo kwenye Good Morning Wasafi pale alikuwepo na amezungumza mambo mengi. Of course, miongoni mwa jambo ambalo amelizungumza anasema kuna baadhi ya wachambuzi wanaisema Young Africans ili kuweza kutafuta umaarufu. Anasema Hersi Said, rais wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club, wapo na medali zao bwana, wametulia pale na hivi sasa ushindani wa medali na vitu kama hivyo. Anasemaje Hersi Said alipozungumza? Kuna mtindo umeingia kwa baadhi ya wachambuzi, anasema, ambao wanaona ili kuweza kufikisha ujumbe wake inabidi utumie namna fulani ya kuwasilisha kwa kuponda. Kwangu mimi hili naona ni kutafuta attention, anasema, ili watu waone au wafuatilie unachozungumza. Kwa mfano, kuna mchambuzi mmoja nimeona kaandika medali bila ubingwa ni sawa na hirizi. Sasa kweli unaweza ukafananisha medali ya kafu na hirizi? Ameweza kuzungumza mambo kama hayo, na bila shaka hapa aliandika Oscar Oscar na vitu kama hivyo. Na huyu ni Hersi Said ambaye ameweza kuteta na kuzungumza mambo kama hayo kuhusiana na wachambuzi ambao wanaiponda ponda Young Africans sana bwana. Acheni kutafuta umaarufu kwa namna ambavyo mnazungumza na vitu kama hivyo, amesema Hersi Said. Yeye kwa mujibu wake anasema ili ufuatiliwe lazima uiponde Yanga na vitu kama hivyo. Of course, vilabu vya Tanzania msimu huu umefanya vizuri na namna ambavyo umevitazama, namna gani ambavyo pia unafahamu msimu umemalizika, maeneo gani ambavyo vilabu vyetu viweze kujiimarisha ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Ni uwanja wako sasa kuweza kuandika kile ambacho nakifikiria kuhusiana na Young Africans Sports Club, kuhusiana na Simba Sports Club, kuhusiana na Azam na vilabu vingine kibao ambavyo vitafuzu kwenye michuano ya kimataifa.